Mihuza madroga huzo hal isa pesa ze takhadira kan rahija.
Takuondoka chifa takhsalilowa chimaliza takuondoka takuzikua katika Waislamu amri takulatula mujitu lazima kuwawe na kuondoka khtumura kafara. Kafara takuwa zintu sitatu tukhtala.
Mimi namzelewa ni zita hata baramishiani nawe ni katika mwezi wa Ramadhani nami nafunga hal somo ya itakuwa nami namzelewa ni zita lamna hilo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapenzi wenye heshima na sharafu, pendo kulangala barnamiji zetu, na leo chakiletea barnamiji ya maswali ama swali taswali tandimi Abdul Qadir Muhammad Amin majibu shtapara ka Sheikh yetu Sheikh Muhammad Abubakar Alwaili. Falyatafadhal Sheikh igema katika studio yetu ya TV Barawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdini gimera shukran.
Sheikh, ni barnamiji ya maswali sail wakara na kuhada mimpisire chirapo hal isa omurami pisuna chirapo na khuna kodana Sheikhan hal hum wajiba kafara na kafara na ko wajiba na ho tomolowa ni kafara na kuhada.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kafara mathali muntu ondoshele ingie chirapo wallahi miskodhi nawe wallahi michatashfanyai sikhupi nasula kumpa wallahi skodhi nawe sana sula khudha nawe takadira fanyani mujitu chokele kafara. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika Qur'an de la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum. Chwawe ni zirapo tu za kama laghwi tu wallahi njire wallahi ndere wallahi na kana msikitini wallahi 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 hizo mujitu la yu'akhidhukum Allahu mujitu khupasirizi mujitu subhanahu wa ta'ala walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-aymana zizaweka qalbini kako kwa wallahi watakifa silbi hiyo mujitu kupasiliza lazima kuwawe na kuondoka kutumura kafara. Kafara takuwa zintu sitatu tukhtala chintu cha kanda tasawe kuondoka khoda so kwa isa anzize kwa basi tena na khoda na kila chintu kafara fanya shimaliza inaweza kazi hiyo hadire yakanda it'amu 10 masakina kuondoka kulisha maskini 10 min awsati ma tut'imuna ahlikum chakuja chani ahliyo hulisho kila chintu chakuja kama hicho ya wawe na kulisha watu 10 musi au kiswatuhum shinzila hiyo takuondoka kuwavesha watu 10 nguo shinzila hiyo ndo khadira ghadire faman lam yajid ya tatu takendo fasiyamu thalathati ayamin takuondoka tafunga muda siku tatu hiyo dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum mujete hiyo ndiyo kafara maana tasamehuwa dhambizo kwa takhadira fanya yawe tuchirapo kwa fanyi mudawe takuondoka siro isichirapo chokondolo wake ni kafara zetu hizo tatu ama lisha watu 10 ama waveshe ama funga siku tatu moyo katika hizo. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Sheikh, ni swali ya pili sail na kuhada mimi namzelewa ni zita hata baramishiani nawe ni katika mwezi wa Ramadhani nami nafunga hal somo ya itakuwa nami namzelewa ni zita lamna hilo.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwada kwa yena mzere wala nile na ni Ramadhani na misomo ya nijisai. Subhanallah. Wazere mbele kwa mnabiri. Uko baba uko na mama. Isa tena walwawoba ridha Allahi fi ridha alwalidain. Mujid subhanahu wa ta'ala fanyize bafunganishize radhi za mujitu kawe na khpata illa khpata radhi za wazere wawili. Wa sakhati llahi fi sakhati alwalidain, ghadhabu za mujitu ni cha wazere wandoshere wahu ghadhabikilile. Kwa sababu gani? Wakutenzele mema, wakukorsheze, wadibishile, waatirishile kila chintu kukomeze mahalawe komero. Lero madamu gafire mara moja tu jisi gafire ne jawabu mape na mzere kwa wewe ndoshere mtinzile tinzile kasamukewo tinzile kasa pesa tinzile kasa jawabu mape hadiro kwa wewe ndoshere mtinzile mzere ni sharafu gani? Hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan. Mujito de jaza mtu kufanyizo ihsani ulipo ihsani ulipo mema. Mujito de wala tansau al-fadla bainakum siliwaleni fadla ihsani yani mtendeleno ukhuta khutanzize khukorsheze khudibikilile na weni mamo ingire katika utungu dibishile atirishile lero mpaka komere mahalawe komero ndiye ni sababu yawe kwa duniani zima wekwawe tindikane naye chimaliza nanku kurunto ni katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa khairi na baraka, mwezi hafisha noa, mwezi usulo muntu kwa ina kusafisha kalbiye, mwezi sababu ya muntu kwa ina kukosa khairi za dunia na za akhira chiwa kalbi hii mobushi Imo hiqdi ize kwaye wantu tu muntu adi tu tunakodha naye siku tatu tu huwa amaliyo na ibada na kinga katika khalkhira na kingilo icho ni mamo kuzaziro kudibikililo kuatirikililo maskini gafene tu isa tena ama chiwa ni wao atirishiro kukurshezo kila chintu hata chiwaye kugafilile bahusowe kwa mgafila ye tashikomeza mujitu ni wawe nimtinzile ntakunkorsha ntakunifa ntakumfanya miskodhe naye we nawe tafanya dhambi kama ye yefanyize dhambi ngeka mujitu tashikuwa halatowe we ondoka la wile wajibuo ya mujitu khupelo naye na la wile wajibuo. Isa tena nasiha inshallah taala nduwa mamo lero nayo wao lero nayo uko menzi unakhtamana kama ruhu wawae ko hai mazi wawae fire. Mtume sallallahu alaihi wasallam tamdirkia tamona wawae mingine nakhtamana mama kutumuna mali ya dunia kumona mara mono makena rudi kabrini tako we mujitu kupele wako hai wala tuna hakika kesho tahkoma bawakomi khair.
La asasala
Nasiha inshallah taala ondoka mlaani shetani iondoe hizo kibri za nafsi hizo na kila kitu mafishe mzee yai tafanywa na kufanya zai kufanyilizo ndizo ningi rangala izi jeningi sura kolko haba hizo haba za khangamizo mafishe kwa ajili ya mujitu afisha nani kwa ajili ya mujitu ondoka katika Ramadhani muntu takhpatai Lailatul Qadri kwa mzee ghadhabu nawe na mujitu tako radhi nawe takhpatai kula toa hurri na mulo kwa mzee tako radhi mujitu de radhi bamfunganishize naye takhpatai we kwawe na khpata itqun minan nari kula toa shingo na mulo. Ama alpande la somo muntu mathali isa ondoshere muda mwezi mzima wa Ramadhani tangu makayana ambapo baka isa tamaka uta wasokoda ba tamu katikao somo haambiloyo ondoka lipa. Lakini somo ina faida gani hiyo? Yawe ni mtu aqul walidain ni ansi kamzelewo ama wazelewo ina faida gani somo hiyo? Inakenda pambila radhi zao ni illa kagia janani ila pata radhi zao funzile salile fanyize tuna radhi zao zelewo kana buloni. Satena inshallah taala somo hiyo hambiloyo kwa illa ondoka lipa lakini lete toba rudaka mujitu samehanani kila chintu inendra sende mzele ukalala chimaliza kafa chimaliza kichila na suali nyingine isa mzele wafile na khtamana mnomba radhi naye mazini sina sabiku mnomba radhi. Wallahu wa rasuluhu alam.
Na hii ni suali ya tatu Sheikh Sahal na kuhada zakatul fitri hukhadira zote kumanganya zamu wa pontu 10 lero kwa amna tana pa mtu moi.
Zakatul fitri ni zaka utomolowa alfitri kwa muntu mathali funzie mwezi wa Ramadhani dirkilile isangila wa musi huondoka huwa imwajibile ni zaka huondoka upowa sinfu nane cha mujitu dhukurilo amba masakini upowa fuqarai upowa kamuntu na uwezo ya chakujake cha masiku hiyo na muntiwe nacho lazima humpanda zakatul fitri na humpanda baba kuwaina kutomola bana wote na mukewe na bana na kila mtu humwajiboi kualisha kutomola zakatul fitri. Esa mathali nini watu wanane wana wanane nayo nawe na mkewo ni 10. Kila mtu moi humpanda baba oyo kwa tomolela mara moi katika maka katika baadhi ya mwezi wa Ramadhani kumala tu hapo kabla sala Idi ziduzine kila moi chakuja hujoa hapo muyini cho hapa ni gele mathali ndio kufanya hizo mandra zijoza gele kila chetu takhtumura hunda moi ya gele kila moi. Isa tena isa nini ikumi ni ikumi na kuhada ni hunda ni ikumi hunda hizo ikumi suali sai na kuzo maana itakhadira kuwaye na kuondoka na kupoa mathali uko buje uko mayaye uko yaye uko amie masakini fakiri takhadira mihunda za ikumize kuondoka kwa ame na mpaye hujuza haidibi al-Imam an-Nawawi yadire yajuzu daf'u zakati al-fitri ila faqirin wahid hujuza kuwawe na kendra kumpa fakiri moi lakini afdali wanazuoni wahadire ichiwayo ikondara mahala zaidi uko yayo uko khajo uko amiyo uko mayayo nana wingi wako kolko kenda mnikira uhunda ikumi na waje wanazondara khair umpe hunda mbili uhunda mbili uhunda mbili uhunda mbili lakini hal hujuza mitakhabalwa chwa amini mandikile utu mimalize noloshere ikhondoshere lakini afdalia ni kwa awe ichiwa iko haja kwa na kudirisha wengine inshallah taala jisa kila moi kwa ina kunusurika. Wallahu rasulu alam.
Sheikh, hii ni suali ya nne.
Sail na kuhada mzee mtu mzima naye anakhadira kufunga fidia yake hukhadiruwa kwa mtu moi.
Mzere na kila mtu hata nawe mjana, bismillahir rahmanir rahim, hata nawe mjana nawe mzere mtu chiwaye hata ni mjana ni maridhi na maradhi ayo itarajowi khpora maradhi ayo takhfilila ama ni mzere wele mtu mzima basi tena tanata wali aikuondoka fungura afunga. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dile wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, uje muntu takhadiru funga kadibu ala alladhina yutiqunahu na utakha lakini kadibu watirika. Ama wengine tafsiri wadi wa ala alladhina la yutiqunahu tanaba takha ni mtu mzima mzere ondoshere isa oyo fidyatun ta'amu miskini takuondoka chidu chimoi ya chakuja hujo apo muyini chidu chimoi ka kila mtu moi takhadira zote nangu Ramadhani bayanzizo kenda kistomora sidukamu 30 ama 29 isa tena lakini ntasikumajiba khadira kila mtu kitomola chiduche tu milelo tukasasisi ba tarehe 15 mutakifilila ama takuwako isa tena alhasiri na oje maridhi jisio lakini chiwa ni maradhi menewe utarajua kupona hata baada ya miaka 5 takuruhusa kutumura fidia ni illa kwa yeye Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, kuondoka sabata kizilipa baada ya Ramadhani kabla ya Ramadhani nyingine. Isa tena huyu takhadira wanazuoni wadire walau dafa Imam an-Nawawi nadire tena nako katika sharhi hadi walau dafa fidyata ayamin ila miskinin wahidin jaza, chondoka kujaze hizo zote ondoshere ziduze 30 ondoshere mambuje huko yaye huko khaje huko amie huko takhadira kwa aina kuondoka nampa hizo fidia inshallah taala na sio lazima kwa aina kuondoka na kulipa somo hiyo. Somo hiyo basi tena imalize tumele fidia badilie wala hata chifa haondoke wanayohitaji kwao wanamlipira ni fidia waimalize somo hiyo. Wallahu rasuluhu a'lam.
Sheikh, na hii ni suali ya tano. Sail na kuhada mihuza madroga huzo hal isa pesa ze takhadira kan rahija.
Muntu nakuza madoroga pesa zitakhadira kumabudira Mujitu subhanahu wa ta'ala mbele chirangale iyowe kuza hiyo ni halali ama ni haramu musi ni zintu na kuleto zinakondoko zinakangamizo watu akhiri ni zintu zinaktindikanyo mubjana ye na mama ye ni zintu zinamtindikanya mubjana na mkewe na kulatanoa wana wanakudhiika wanakenda kuwa ni hali mbovu ni zintu wabjana wengine hata wanakuwa majinile wanakuwa isa tena we ni mali ya haramu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala di wala taawanu ala al-ithmi wal-udwani, so ndoke saidana katika jawabu ya dhambi wala katika adui, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani, saidaneni katika jawabu mbovu. Na hii ni jawabu mbovu taku chintu china thamani katika dunia kama akhiri ya maadamu wena mnetera maadamu midawa kwa aina kuya kumangamiza akhirie. Isa mtu hasali mjana umar hasali mara hafungi takenda kubora takenda kwa asil walidaini takenda numba itamvundikira na zitu hizo zote chimara pesa hizo inasokendera hijab waba mujitu labbaik allahumma labbaik moja minaminire kuya na kuabudira ni kama muntu baldi ya mai mama penzere kutilemane matete matatu takadira tawadira kutoka salila ukhadiri takhadira kwawe na kendra chakuja enzere bozere kila chintu na kendra na futurila hata dua haijibowi. Pesa tena ni hatari ndoa yetu kuwaye Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri inna Allaha idha harrama shay'an harrama thamanahu, mujitu shifanya chitu haramu hufanya haramu thamani pesa hizo patoa ni haramu. Mfano khamri mujitu fanya haramu, ismu ya pesa sitakuyo kalpande la khamri ni haramu. Chimaliza na Mujitu subhanahu wa ta'ala kwada wala taqtulu anfusakum, sumleni nafsi zinu. Isa hii inamsababisha wanakamu dhuru misindano mijitu hondoko wanakufo kahali mbovu nayo ni khatari takuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam dire kullu muskirin khamrun, kila chintu msukurisho menewe akhirizo hozondosho finikishiro tanatambura yafanyo hulano na watu bigo na watu kila chintu wa kullu khamrin haramun, na kila khamri ni haramu na kila chintu haramu Pesa ze muntu kuondoka kuja tulata kwa na kera fanyiza ibada kuja hata ni haramu. Isa tena na kuonai masku watu wenyewe wanakuondoko mama na kumrapiza muntu fanyizobi maana wajisi mujitu tamola hakia ondoshere muke na kula muntu tamola mubliwa karka wana wajisi mujitu ntala hakia. Hizo zote zirapizo kama hizo ya sala za ina kulato, somo za ina kulato, hija za ina kulato, khairati za ina kulato, Qur'ani za ina kulato, zote peteni pete takambili za dunia takuondoka takumbukoa janaza ipisiza yadira kwa mtu uni mmovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wajabat lahu nar, mtu wajibu iweru kwa ina kenda muloni isa chado sije yijitu chuzodoroga mbe kama hayo istirishile ifile. Alhamdulillah, wana islamu watakinga manini na ile ya serikali diwo mas'uli, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ntasuala toa nchimona kwa mtu na kuleta fasadi katikati na kangamiza watu jisiyo ni usulu lilo talao na mtu na kuona na kuuza katika ijeni kako tomola zintu kama hizo mtie mujitu rudaka mujitu rete toba. Wallahi tasabe kufa katika hali hiyo chiza kudirika kuleta toba hali hiyo katika madhambi makulu makulu na kingiro na ni hatari. Wallahu rasulu alam.
Na hii ni akhir ya suali shekhi, ni suali ya sita. Sal nakuhada tarikhu salati ni kafiri mbele ama nakuchwai firo khadruwa sokhsalilowa.
Tariku salati, tariku as-salati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa thana lillah, salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Tariku salati ni mtu tariku as-salati ni kilima mbili. Tariku mwenye kulata as-salati sala ni mtu kula to sala, kula to sala. Isa mujitu subhanahu wa ta'ala oyo muntu utelezo sala hata kusalo kulato kuragisho tumoka wakati wetu na sala tutakula wajibuwe adi fawailul lilmusallin logani adhabu wa kilele akhira nani almusallina husallu alladhina hum an salatihim sahun. Maana sala yao itomoloka wakati we usalo mudai nasulo mara nasala mara nasala haisi wajibati za sala isi tahara zote kila kitu darbati lamulo. Oyo ni mtu husala mara na kula talata kuragisha ragisha. Kaifa tariku salati lasile miaka 10 tasala miaka 5 tasala. Isa tena moi katika madhambi makuu makuu ni hiyo mtu kula sala na chitu cha kanda chawe tasabatowa ni sala chiwawe sherele katika sala sherele katika zitu zingine zote na kuenda kingira muloni. Isa tena wanazuoni wadire tariku salati na kula mnambili ukomoi ondoshere inkirile sala ba bilkulia enda sala nini sala sala peteni sio meka yote na salo oyo ni kafiri moi kamoi ni kafiri chifa hasalilowi wala hazikowi na Waislamu zikuwa mbele kambele ama makabri ya makafiri malizi. Ama tariku salati la pili wadiro ni mtu nakula kasala na iwa kwa ni wajibu iluka na iwa kwayo kwa adhabu ya mujitu chimaliza na sala mara na kulata mara kuragisha kwa ukaslani na kurasha shetani oyo adire hahukumu hukumu kwa ni kafiri hukumuye sio kafiri takuondoka chifa takhsalilowa chimaliza takuondoka takuzikua katika Waislamu amri takulatilo mujitu takulatilowa lakini uje kufurilo ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam deni العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. Yimo hichilamanganyosina Islamu na kafiri ni sala na muntu takuondoko takulato yo sala kafiri ni kafiri. Isa kuna zuoni wengine wa hukuma moka moi dhahiri hadithi la sile sala tariku salati ni kafiri. Sasa ni hatari inshallah taala chiwaye na kuinkira yo sala oyo ndiye salilowi wala hazikuwa na Islamu. Chiwaye nafanya ukaslani na mara nafanya mara nafanya sitamwambia dirka itatoba ruda kamujitu hisi takufalini malawe na keno ni hatari ni miza na sura zawadi zawadi skuru ni sala ni radhi za mujitu dhadharata itatoba rude shike salayo taloa ruhu hali na maabudu mujitu. Wallahu wa rasuluhu alam.
Shukran shekhi ka mawaidha washpero na nasiha ya washpero na barnamij yetu imalize hapa. Barnamij chineletro ndimi Abdul Qadir Muhammad Amin ama majibu shpete ka shekhi yetu Sheikh Muhammad Abubakar Waili na barnamij kana izea tasi kama nane shirki nambira Ramadan Karim, Ramadan Mubarak, kula am wa antum bikhair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.